Nimeona nilisema hili kwa wanaliwale wenzangu, hasa wenye hizo sifa ya Kitanzania lakini ya kiumri pia, wahakikishe wanakwenda kuomba hizi ajira, wasipoteze hii fursa. Hizi ni ajira za muda. Tunaamini tunao vijana wetu wanazo sifa za kutosha kulingana na namna ambavyo tangazo limetangaza. Kwa hiyo watumie nafasi hii kuomba. Nafasi hizi zimetangazwa, hazina upendeleo wowote ule. Nafasi zinalindwa sana kuhakikisha kila mwananchi, kila Mtanzania mwenye sifa aweze kuomba na afanikiwe. Kwa hiyo watembelee website. Ziko katika website mbalimbali. Ukienda kwenye ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS utakuta hilo tangazo. TAMISEMI wizara utakuta hilo tangazo, ofisi ya Waziri Mkuu utakuta zipo zile website zimetangazwa. Tunayo www.nbs.go.tz unapata, www.tamisemi.go.tz unapata. Hata kwetu sisi Liwale kwenye halmashauri yetu kwenye www.liwaledc.go.tz utaenda kupata hilo tangazo. Kwa hiyo tume maombi ya nafasi hizo za ajira, soma masharti yao yote, vigezo, masharti yasome vizuri, rudia vizuri kusoma hiyo form. Angalia nafasi utakayokupendeza kwa mujibu wa sifa zako, tuma. Haya maombi yametangazwa, yatapitia kwenye online, yako kidigitali zaidi. Utakwenda kuomba huko, yanakwenda moja kwa moja kwenye hayo maeneo niliyosema. Na kule yanaombwa bila kuangalia sura, umri, mtu, kabila, rangi wala dini. Yanaomba. Wapo baadhi tayari wameshaanza kutembelea ofisini wakiwa na wasiwasi kwamba mimi naomba nisaidiwe, nifanye hivi. Mimi nimesema nafasi hizi haziko ngazi ya wilaya, ziko ngazi ya wizara, lakini pia kuna ofisi maalum kama hizo ofisi ya Taifa ya Takwimu, waende waombe huko. Sisi ni wasimamizi ngazi ya wilaya, lakini bado tunasimamia haki itendeke kwa kila mwenye sifa apate kulingana na sifa yake. Kwa hiyo ni watoe hofu wanaliwale, waende washiriki zoezi hili kikamilifu, kwa sababu wasipojitokeza kwa wingi, hili zoezi limetangazwa nchi nzima. Usipotokea wewe, atakuja mwenzio, atapelekwa, ataomba. Kwa hiyo wajitahidi kuomba kama wanaliwale ili waweze kupata na wenyewe kwenye maeneo yao ambayo watakuwa wameomba. Watanzania ni sehemu ya Watanzania, waombe. Kwa hiyo katika zoezi hili ambalo linakwenda kuanza, ambalo limeanza tangu tarehe 5 ya maombi na mwisho ni tarehe 19, na wasi wazingatie sana huo muda. Tunapoongelea kitu cha kwenye mtandao cha kwenye kidigitali kinakwenda na muda, chenyewe kinafika sehemu kinakataa maombi muda ukifika. Hakuna tena kusema nilichelewa. Kwa hiyo waende hapa tulipo, wahakikishe wanaliwale waombe sana, wakazi wa wilaya hii waombe kulingana na mazingira waliopo ya kirafiki. Lakini kingine ambacho tumekiona kama wilaya ni changamoto. So wote wanaweza kutumia zaidi mitandao, lakini kama wilaya, kwa sababu tuko kwenye zoezi ambalo linahitaji kutumia mtandao, tumeweka mkakati ili wanaliwale wetu wasiweze pia kushindwa. Wataweza kwenda kwa nafasi zao, lakini kama halmashauri na yenyewe imejitoa kuhakikisha inasaidia ili wasiwe na kigezo cha kisingizio cha kusema nilishindwa kuomba kwa sababu sikuweza. Watu wa TEHAMA kupitia ofisi ya halmashauri wako tayari kutoa msaada kwa yeyote ambaye anakwenda anapata changamoto, watataja namba zao za simu ili waweze kusaidia pale mwananchi anapotaka kuomba, mwanaliwale anashindwa au anakwama, anafika sehemu anakwama, basi pasiwe na kisingizio. Na yote haya tunafanya kama serikali ili kuondoa zile malalamiko, mimi sijui hapa, mimi nilikwama hapa, nilikosa hiki. Hapana, tuko tayari kutoa msaada huo kupitia maafisa TEHAMA wetu. Ukiwasiliana nao kwa njia ya simu ukiwa kwenye mtandao, watakuongoza uweze kufanikiwa kuomba vizuri. Lakini pia wapo ambao Kwa nafasi zao waliweza kuwasiliana nao na tayari wameshaelekezwa wanaomba. Kwa hiyo kusiwe na kisingizio kwamba nimeshindwa, sikuomba, nimekwama hapa. Sisi kama wilaya tumejipanga kuhakikisha fursa hii haipotei kwa mwana Liwale wetu, apate aombe, ishindikane tu labda kwa sababu sio bahati au kama kwa sababu sio riziki, kwa sababu vitu vingine ni mambo ya Mungu ndio anapanga. Lakini kama serikali ngazi ya wilaya tutatoa msaada huo kuhakikisha na sisi wa kwetu wanaingia kwenye soko la kuomba, wanaingia kwenye huo ushindani wa kuomba hizi ajira za muda. Nimesema zimetangazwa nchi nzima. Kwa hiyo kuna kupata, kuna kukosa. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Lakini jaribu kama mwana Liwale, omba, weka vigezo vyako, basi ikimpendeza Mungu utapata. Na haitoangalia kama nilivyosema ubaguzi wa aina yote ile. Na ndio maana sisi tumejipanga kusaidia hilo ili pasiwe tena na changamoto yoyote. Kwa nini tunafanya hayo? Tunataka wananchi hasa wanaliwale wetu washiriki kikamilifu kuomba. Gharama za kuomba. Hili zoezi la kuomba ajira ni la bure, bure kabisa. Na tusingependa kusikia kuna harufu yoyote ya kuomba hela au yoyote ya kugharamia kuomba hili. Bali muombaji itamlazimu kuna wakati atagharamika kwa sababu ya bando, labda ataweka bando ili aweze kuomba. Hiyo sasa ni gharama kwa sababu anakwenda kwenye kuomba kwa mtandao. Internet, amekwenda stationery kwenda kupeleka maombi yake kupitia internet, hapo vitamgharimu. Lakini sio au kuprint zile document ili aweze kuskani, hapo ndo gharama itaingia. Lakini sio kwamba anapokwenda kutaka kutuma eti aambatanishe na malipo ya hiki na kile, hapana. Kwa ni maombi ya bure, bali kuna gharama za ndogo ndogo za mabando na internet ndio zitakazo kwenda yeye kama mwananchi zitampata, kwa sababu huwezi kwenda kwenye mtandao, lazima uweke bando. Au una print document una skani, lazima ufanye hizo hatua ambazo sisi kama serikali sasa sio kwetu, ni mwananchi mwenyewe ambaye atakuwa tayari kuomba. Na ndoa hii kwa sababu maombi haya mwisho wa siku yatapita kwa watendaji wa kata wa vijiji ili wapitishe kadri ambavyo maelekezo kwenye fomu yanatoa. Sasa kule kwa watendaji kata nitoe agizo hili kwamba hakuna mtu ambaye atashikwa kule gharama yote kupitisha ile fomu yake. Na ili watendaji kata wanisikia, wa vijiji, hakuna kushika gharama yote ya muhuri ya nini, hakuna. Kule ni bure, mpitishie mwananchi mwenye sifa hizo, aende yeye akanunue bando lake, aweke, aingie kwenye mtandao, atume. Akikwama, namba zitakuwa hapo kwenye website ya halmashauri, maafisa TEHAMA wako pale, watamuongoza aweze kuomba kikamilifu kabisa ili asiweze kukwama sehemu yoyote. Hiyo ndo juhudi za serikali ngazi ya wilaya tumezifanya hivi. Lakini angalizo, waombaji waombe kulingana na maeneo rafiki kwao. Hii nimeisema kwa sababu kipindi cha utekelezaji wa anwani ya makazi tuliona mwombaji anaomba, Mungu anambariki, anapata nafasi, tena anaomba sehemu hiyo aliyoiomba yeye mwenyewe, lakini inapokuja kupangiwa apelekwe, anasema mimi kwa nini mnanipeleka huko? Tumesema omba katika maeneo rafiki unayoona yatakufaa. Hili zoezi ni la wengi. Kwa hiyo unapopata bahati ile, kwanza unatakiwa kumshukuru Mungu na kuendelea kufanya kazi yako. Isije tena unaanza kulalamika, mimi mbona mmenipeleka huko? Ndio maana mfumo unakupeleka moja kwa moja. Tunawashukuru sana wenzetu wa TAMISEMI na ofisi ya takwimu, ofisi ya taifa ya takwimu hiyo, pamoja na ofisi ya waziri mkuu kwa kujipanga namna hii. Mfumo unaonyesha moja kwa moja mkoa, wilaya unayoomba, kata unayoomba, kijiji unachoomba, na mwisho wa siku utaprint hiyo document. Kwa hiyo tunaamini utakachokiomba, ulichokiingiza ndicho kitakachotoka kwenye hiyo form. Kwa hiyo niseme tu lakini mwisho wa siku pia ikibidi unaweza kupelekwa sehemu yoyote, ikibidi kama kutakuwa na uhitaji wa nafasi katika maeneo ambayo hayo ni mengineyo sana.
Lakini kifupi, uwe tayari kwa ajili ya kazi hiyo ambayo ni kazi ya ajira ya muda. Kuna watu wamekuwa wakiuliza, wakifananisha sensa ya mwaka 2012 na sensa ya 2022 kwamba huku tulifanya hivi, huku tulifanya hivi. Tunasema sensa ya mwaka 2022 ni ya kidigitali zaidi. Hai, unaweza usifananishe na zilizopita kwa sababu imekuja kidigitali zaidi. Na tunashukuru hata ule utekelezaji wa anwani ya makazi unaendelea kutusaidia katika zoezi hili kama tulivyotoa elimu. Kwa hiyo kifupi, watu wafuate maelekezo ya sensa hii ya 2022, usilinganishe na zilizopita. Fata tu 2022 wametoa maelekezo haya na muombaji afate kulingana na maelekezo haya. Kwa hiyo nirudie kusema, wanaliwale wenzangu, hii ni fursa. Tujitoe kwa wingi. Hayana upendeleo wowote na serikali tuko makini kuhakikisha yanatenda haki kwa kila mwenye sifa. Hakutakuwa na upendeleo, sijui mimi sina ndugu, siwezi kupata ajira. Futeni hayo mambo. Serikali iko kazini, haimwangalii mtu kwa rangi yake, kwa kabila lake, kwa dini yake. Hapana, yenyewe inakwenda kutekeleza yale yaliyo sahihi. Kifupi, tunafahamu wakati hizi ajira tunaomba, bado tunaendelea kusisitiza wananchi kuchukulia zoezi hili ni la umuhimu wa kipekee kwa maendeleo ya wanaliwale. Wote tunafahamu sensa iliyopita ilituathiri sana kwa takwimu ndani ya wilaya. Takwimu zilizopo wilayani kiufupi sio hasilia na zile ambazo tunaziona kwenye uhalisia, kwa sababu wananchi hawakujitokeza kwa wingi kuhesabiwa. Lakini madhara yake tumeyaona, maendeleo yanakuja kwa kusuasua. Kuna wakati nalazimika kama wilaya kusimama sisi wenyewe kutumia nguvu kubwa kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo tungependa kuona wananchi wanasaidia kusapoti zoezi hili, vijiji, kata na wilaya kwa ujumla. Idadi yetu isome kubwa kadri ambavyo tunaiona. Hii ni ujumbe wangu kwa wananchi wa Liwale, kwa sababu sensa ina mahusiano makubwa na maendeleo. Hakuna serikali itaweza kupanga mipango ya maendeleo ndani ya wilaya zake, mikoa yake na nchi kwa ujumla kama haina idadi kamili. Haiwezi. Lazima ipate kujua tuna wananchi wangapi. Je, wananchi hawa wako wana uhitaji upi? Kwa hiyo watajua kama wilaya Liwale tuna wananchi kadhaa, tuna vituo vya afya kadhaa. Kwa wananchi hawa vituo vya afya hivi havitoshi, tunapaswa kuongeza vingine. Ndio serikali inakwenda hivyo. Sasa tusipohesabiwa, maana yake itaonekana ni tofauti ya idadi, haitakuwa na uwezo kujua tunahitaji huduma za kijamii kwa kiasi gani. Kwa hiyo niwaombe, wakati tunaenda kuhangaika kutoa kuomba ajira hizi, lakini pia tuelimishane wenyewe faida ya sensa, kwa sababu sensa kama sensa inaanzia nyumbani kwako. Siku unayoamka asubuhi unajiuliza, tuko wawili, tutakula robo, tutakula nusu, ndio sensa tayari. Kwa hiyo hivyo hivyo na serikali inakuhesabu ili iweze kufanyia mipango yako. Haina nia mbaya yoyote katika zoezi hili. Kwa hiyo ni matumaini yangu wanaliwale itakapofika tarehe 23 hiyo Agosti, tutajitoa kwa wingi, na ndipo hapo tutakapoona sasa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan namna itakavyotutendea kulingana na idadi yetu. Kwa hiyo wakati haya yanaendelea kujitokeza ya kuomba ajira, na sisi tuendelee kuelimishana wenyewe kwa wenyewe ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Tumeona kuna baadhi ya maeneo ndani ya wilaya tumeona kuna mengine yana idadi kubwa, lakini ukimwangalia kwa macho unaona wako wengi, lakini kwa takwimu wako wachache. Kwa hiyo unaona labda alistahili kupata kituo cha afya, lakini inashindikana kwa sababu takwimu ni ndogo, anapata zahanati. Kwa hiyo mimi niseme tukajihesabu ili kwa maendeleo. Sensa kwa maendeleo yetu, tujiandae kuhesabiwa. Hii ilikuwa ni message kwa wanaliwale, tujitokeze kwa wingi, hasa wale Vijana miaka 18 na 45 kwa ajili ya kujiandaa sasa kuomba ajira za muda. Asante sana.
Tumehakikisha kwamba kamati zote zilizopo katika muundo zinafanya kazi ipasavyo, kuanzia kamati ya wilaya ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kamati za ngazi ya kata, kila kata ina kamati ya sensa, kamati za ngazi ya vijiji na hadi kwenye kitongoji kuna kamati ya sensa. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kila mtu aliyo kwenye kitongoji lazima ahesabiwe. Kila mtu atawajibika kwa nafasi yake kuhakikisha kila mtu anahesabiwa.
Napenda tu kuwapa msisitizo wananchi wa Liwale waweze kuapply kuomba nafasi za muda kwa ajili ya sensa ya watu na makazi. Lakini pia nataka vile vile kuwapa fursa wananchi ambao watakaokuwa wamepata matatizo mbalimbali ya kimfumo kwa maana ya TEHAMA waweze kuwasiliana nasi kwa kupitia namba 0754 014 014 ambayo ni ya mimi Mohamed Songolo, alafu kuna 0621 135 622 Bwana Thompson Sanga, na pia kuna namba nyingine 0784 560 022 ya Philbert Ngatunga, pamoja na ya mwisho 0763 832 292 ya Takrima Ngalinga. Hii ndio timu ya watu wa TEHAMA wilaya ya Liwale. Na pia mwisho kabisa kwa wale wote watakaoomba nafasi za muda wahakikishe wana email address ambayo ni inatumika, ambayo ni valid, kwa sababu zile credential kwa maana ya username na password zitatumwa kwenye email. Kama utaweka email ya uongo zikitumwa, maana utakuwa una access ya kuziona, na hapo ndio penye tatizo kubwa. Kwa kila mtumiaji hakikisha anaweka email sahihi ambayo ana password zake, ambapo zikitumwa username na password ataenda kufungua. Na mawasiliano yote yeye na sensa kwa maana ya wasimamizi wa sensa na PO na PO ofisi ya Waziri Mkuu Sole pamoja na TAMISEMI na NBA na ofisi ya Takwimu ya Taifa watapitia kupitia email yake. Kwa hiyo inatakiwa email ambayo ni valid, email ambayo inayotumika. Asanteni sana.